Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kesho tunafahamu kuna nusu fainali mbili ya Kombe la Mapinduzi. Mchezo wa mapema utakutanisha Yanga dhidi ya Azam, lakini pia mchezo wa pili ambao utachezwa majira ya saa 2:15 ni Simba dhidi ya Namungo. Sasa hapa twende tuangazie uongozi wa Simba. Tayari wameweka wazi baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa nusu fainali hiyo dhidi ya Namungo. Mohamed Hussein ni moja ya mchezaji ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hii ni kutokana na kocha Pablo Franco kumpa muda zaidi Gadiel Michael ili aendelee kumtazama na amrejeshe kwenye makali yake. Hivyo anaamini kwamba Gadiel Michael ana kitu, na ndio maana umeona michezo yote iliyopita Gadiel Michael amekuwa anapata nafasi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Namungo kutokana na mahitaji ya kocha, yani amemweka nje, yani kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Namungo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Joash Onyango. Joash Onyango naye hayupo fiti kutokana na mchezo uliopita, yani mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Salem View aliweza kupata na majeraha, hivyo mchezo wa pili hakuweza kuhusika kabisa. Hivyo pia kuelekea mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Namungo nao pia anakwenda kukosekana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yusufu Muhilu. Bwana mdogo Yusufu Muhilu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na mahitaji ya mwalimu Pablo Franco. Hivyo kuelekea mchezo huo hataweza kumtumia. Mchezaji mwingine ni Peter Banda. Peter Banda tunafahamu yupo kwenye upande wa timu ya taifa ya Malawi. Hivyo kutokana na kuwepo huko tangu kwa mzunguko unavyoanza, hivyo hatakuwepo. Lakini pia John Raphael Bocco kutokana na matakwa ya mwalimu kuelekea mchezo huo dhidi ya Namungo amepanga kutomtumia. Hata hivyo John Raphael Bocco anaonekana kuna vitu vingi sana ambavyo amevipunguza, na ndio maana unaona pia kwa upande wa kocha Pablo Franco atamweka nje kuelekea mchezo huo. Lakini pia Eldin Shiboub ambaye yupo ndani ya timu hiyo ya Simba, ambaye alikuja kwa ajili ya kufanya majaribio, bado kwa upande wa kocha Pablo Franco anaamini kwamba ana kitu Eldin Shiboub, lakini pia kuelekea mchezo huo amemweka nje. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kukosekana kwenye nusu fainali dhidi ya Namungo. Kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hao Simba kuna kitu watakipoteza au bado watakwenda vizuri vile vile? Kwa sababu tunafahamu bado wana watu na bado timu inacheza vizuri na bado timu ipo imara. Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.